Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kufuatilia ama kujua mambo ya kuzingatia ili uvutie watu sahihi kwenye maisha yako. Tunajua kuna watu sahihi ambao wapo kwenye maisha yako, lakini pia kuna wale watu muhimu ambao wako pia kwenye maisha yako. Cha kwanza unatakiwa kujua thamani yako, wewe mwenyewe uijue thamani yako. Usiwe mtu wa kukubali chochote tu, lakini jua unachostahili na usikubali chini yake, kwamba jua thamani yako, jua ni nini kinastahili. So kila kitu tu mtu unapaswa kukubaliana nacho. Lakini kitu cha pili unapaswa kujua kujitunza kimuonekano na kiafya, ambayo tunaangalia kwenye usafi wa mwili, mavazi mazuri na afya bora vinaongeza mvuto kwako wewe binafsi. Ukiwa na afya bora, ukivaa smart, lakini pia uwe na usafi wa mwili wako. Kitu kingine tunaweza kuangalia kuishi na mipaka. Unatakiwa uwe na mipaka yako. Weka mipaka ya heshima kwenye mazungumzo, muda na hisia zako. Onyesha hisia kwa yule mtu ambaye unakuwa naye kwa ajili ya hisia. Kwa hiyo unatakiwa kuishi na mipaka. Kuna vitu vya kufanya, lakini kuna vingine ambavyo hupaswi kuzungumza, muda gani wa kufanya kitu na muda gani sio wa kufanya hicho kitu. Lakini kuboresha kiroho na kimaisha, unajiboreshaje wewe binafsi? Watu sahihi huvutiwa na mtu anayeendelea kukua kiakili na kiroho. Wewe unakuwaje kiakili, lakini pia unakuwaje kiroho? Kukua kiroho, unakuwa na hofu ya Mungu, unafanya yale matendo ambayo yanafaa kufanywa mbele za Mungu. Lakini kuepuka kukimbiza mtu. Hii imekaa kwamba weka heshima yako, acha nafasi kwa mtu sahihi akufuate. Yaani wewe unajiwekea mipaka yako, unakuwa na heshima yako binafsi, lakini pia unaacha yule mtu sahihi akutafute yeye kama yeye. Lakini kuwa na nishati chanya. Unakuja na nishati chanya, unakuwa na tabasamu, usemi wa upendo na mtazamo wa matumaini huleta watu wenye roho njema. Unakuwa na mitazamo chanya, unakuwa na tabasamu, unazungumza lugha za upendo, lakini pia unakuwa na mtazamo wa matumaini kwako, lakini pia hata kwa mtu mwingine unaweza ukamtamkia neno lenye upendo, lenye faraja, lakini pia lenye matumaini. Pengine anapitia changamoto ama kuna tatizo lolote ambalo analipitia. Kwa hiyo wewe unafanyika kuwa kama tumaini kwake au unakuwa kama afya njema kwake. Pale unapozungumza naye unaweza kumsaidia kimawazo, kifikra, ama pia ukamuondolea ile hali ya mtazamo ambao anayo, ukampa furaha, ukampa amani ambayo atadumu nayo, tofauti na mwanzo anavyokuwa na changamoto. Pengine wanazungumza wakisema afya ya akili. Lakini kukaa mbali na drama. Epuka migogoro isiyo na maana. Watu sahihi wanapenda amani. Hii inakuwa ni kwa kila mtu. Wewe binafsi chukulia mfano mtu anakufanyia drama. Hicho ni kitu ambacho hakifai. Epuka migogoro. Drama unajua inaweza ikaleta changamoto kwenye maisha, ikaleta migogoro baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo watu sahihi, ili watu wawe na ukaribu na wewe, watu sahihi wawe kwenye maisha yako, ni lazima uepuke migogoro isiyo na maana. Kwa hiyo watu tunajua kila mtu anapenda amani, kila mtu anapenda furaha. Kwa hiyo pale unapokuwa na furaha inakusaidia wewe binafsi kwa afya yako ya akili, lakini migogoro inaleta changamoto kubwa. Unakuwa watu wanakuwa wanafikia kwenye migogoro, watu wanafikia hatua ya kujiua, kufanya vitendo ambavyo sio sawa kwa mtu binafsi. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo wewe unapaswa kuzingatia ili uwavutie watu sahihi kwenye maisha yako. Kila mtu unapaswa kuwa naye, lakini kuna yule mtu wa karibu na wewe, lakini pia kuna mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo tu tunakukumbusha, jua thamani yako, kujitunza muonekano wa kiafya, kuishi na mipaka, lakini kuboresha kiroho na kimaisha pia, kuwa na mwelekeo wa maisha yako, kuepuka kukimbiza watu, kuwa na nishati chanya, lakini pia kukaa mbali na drama. Ukizingatia hivyo, utakuwa na watu sahihi na wewe utakuwa mtu sahihi na utakuwa mfano wa kuigwa, utakuwa ni kioo kwenye jamii. Kila mtu anatamani kuiga matendo mazuri, kuiga vitu vizuri ambavyo vitampa furaha. Kwa hiyo, zingatia hivyo, naamini utakuwa mmoja Wa kioo cha jamii, mfano wa kuigwa. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili kuendelea kupata taarifa kamili, lakini pia kwa wakati ulio sahihi.